Nilisema kwamba kwa bandari za Ziwa Victoria, Mamlaka ya Bandari imewekeza takribani bilioni 16.5 katika miradi mbalimbali ambayo imekuwa ikiendelea. Nilianza na mkoa wa Mwanza, nikaelezea kwamba tuna bandari eneo la bandari kavu ya Fela. Kwa ile ilikuwa ni stage ya kwanza kulitwaa eneo lile ili kuhakikisha kwamba sasa ndio litaendelezwa kwa shughuli za kutoa huduma ya bandari kavu, ambapo tulitumia bilioni 5.6 kuweza kutoa na kuwa compensate watu wote waliokuwepo katika eneo hilo. Lakini tuna mradi wa pili wa ujenzi wa bandari ya Lushamba, gati la Lushamba. Mradi huo umekamilika kwa 100%, ambapo pale tuliwekeza bilioni 1.2 kwa ujenzi wa bandari ile ndogo ya Lushamba. Lakini tuna mradi wa bandari ya Ntama, nao huko wilaya ya Buchosa, nao unahusisha ujenzi wa gati pamoja maghala ya kuhifadhia mizigo, jengo la abiria pamoja na vibanda vya walinzi. Kwa nao ulitumia bilioni 2.2. Mradi huu umefikia asilimia 99.9. Imebakia ni vitu vichache, snags ambazo zilionekana tulipoenda kukagua. Kwa hiyo tumemwambia mkandarasi hakikisha anazimaliza na kutukabidhi mradi ule. Lakini tuna mradi kwenye bandari katika mkoa wa Mara. Pale tulijenga gati la Mwigobero. Ni gati ambalo linahudumia boti hizi ndogo ndogo. Kwa hiyo mradi ule ulitumia milioni 600 na umekamilika kwa 100%. Tutapita hayo maeneo kuona shughuli ambazo zinafanyika na jinsi gani wananchi wanafaidika na miradi hiyo ambayo tumeshakwisha kuifanya. Kwenye mkoa wa Geita tuna ujenzi wa gati la Nyamirembe. Hili lilikuwa ni gati ambalo zamani lilikuwepo, lilikuwa likitumika na meli za Marine Services, lakini likawa limeharibika kabisa. Kwa hiyo tumeenda kulihuisha, kwa maana kulitengeneza upya sasa, lakini liendane na standard ya meli zilizopo sasa na meli zinazoundwa. Kwa hiyo awamu ya kwanza nayo imekamilika kwa 100% ambapo tumejenga gati, lakini tumejenga pia na maeneo ya kuhifadhia mizigo pamoja na abiria na kuliwekea uzio. Kwenye mkoa wa Kagera nako tuna miradi mitatu. Tulikuwa na ukarabati wa jengo la abiria kwenye bandari ya Bukoba na ujenzi wa gati la Magarini na ukarabati wa lile daraja nililoliongelea la Linkspan. Kwa miradi hii yote ndio inatuletea kiwango cha bilioni 16. Huu mradi wa jengo la abiria pale Bukoba umekamilika kwa 100%. Mradi wa gati la Magarini pale Muleba umekamilika kwa 100% na ujenzi ukarabati wa daraja la Linkspan pale Kemondo tunatarajia mpaka kufika tarehe 10 ya mwezi huu tutakuwa tumesha nalo kamilisha kwa 100%. Bandari ya Kemondo nitaelezea kipekee kidogo, kwa maana nayo ni katika zile bandari ambazo zilikuwa almost unasema kama zimekufa kwa zaidi ya miaka 10. Kulikuwa kabisa hakuna mzigo wala meli ambazo zinakwenda pale, zaidi ya boti ndogo ndogo ambazo zikitoa huduma ya kusafirisha abiria na mizigo midogo midogo kwa maana ya vipeto kwenda visiwani. Kwa hiyo juhudi za mamlaka zikashawishi wafanyabiashara, na sasa tuna mfanyabiashara mmoja ambaye tumekubaliana naye atakuwa anasafirisha sementi kutoka Tanga ambayo anaipeleka kwenye zoni ya mkoa wa Kagera. Kwa hiyo sementi itasafirishwa kwa reli mpaka bandari ya Mwanza Kusini kwa mtindo ule niliouelezea wa kusukuma mabehewa kwenda kwenye wagon ferry, yataingia kwenye hizo wagon ferry, yataenda kushushwa Kemondo, na pale Kemondo supplier mbalimbali watakuwa wanaichukua sementi hiyo. Kwa hiyo hivyo ndio vichocheo vya kufufua Uchumi hata wa wananchi wanaotuzunguka. Ni matarajio yetu wananchi wengi wa pale watapata ajira kutokana na biashara ambayo itaanza pale katika bandari ya Kemondo.